Mungu akubariki sana. Karibu sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mbona ni kama tupo ibadani? Bwana Yesu asifiwe. Yaani amee hizo na idadi ya watu haziendani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Baba mchungaji, Mungu akubariki sana. Sana sana. Sasa watu watajiuliza kwa nini anasema hivi. Ni siku chache zilizopita tulikuwa na mkutano mkubwa wa Injili. Tulivyokuomba vyombo baba vya mziki huku tunyima. Jamani, hebu tumpigie makofi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mkutano ule ulikuwa ni mzuri, lakini uzuri wa mkutano ule ni kwa sababu pia ya mchango wako. Mungu akubariki. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tulimwomba aweze kufika na kufungua mkutano wetu. Hakukataa, alikuja. Bwana Yesu asifiwe. Una mchungaji sahihi. Mwambie jirani yako una mchungaji sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nisiwe mchoyo wa fadhila kwa kanisa. Mungu awabariki sana. Tunawapenda. Bwana Yesu asifiwe. Mwenyekiti amesema siku moja tutakuja hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nasema nitakuwa mmoja kati ya hao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi mwambie jirani yako hii ni time ya neno la Mungu. Hajasikia, mwambie hii ni time ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu tunalokwenda kujifunza leo lina kichwa kinachosema hata mimi nikimbie. Hata mimi nikimbie. Bwana Yesu asifiwe. Ni somo ambalo lina kiulizo, limekaa kwa mfumo wa swali. Anasema hata mimi nikimbie. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya ni maneno ambayo mtu yeyote anaweza akayasema kwa sababu kaona pengine kuna uwezekano wa kukimbia, na haijalishi kwamba kuna sababu ya msingi itakayomfanya akimbie. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema hata mimi nikimbie. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 4 na ule mstari wa 25, Biblia inazungumza habari za wana wa Israeli. Wana wa Israeli walipokuwa wakiendelea na safari yao, ikafika sehemu Mungu akaamua kusema na mtumishi wa Mungu, akamwambia Musa atete nao hawa watu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Alizungumza maneno mazito sana. Bwana Yesu asifiwe. Aliyefika anaweza akasoma. Pamoja kwamba Mungu kawaahidi ile nchi ya ahadi, pamoja kwamba Mungu aliwaahidi baba zao ile nchi ya ahadi, bado ziko conditions ambazo aliziweka. Yapo masharti ambayo aliyaweka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbukumbu la Torati sura ya 4 na ule mstari wa 25.
Tasoma. Utakapozaa wana na wana na wana,
Anasema utakapozaa wana na wana na wana,
mkishakuwa katika nchi siku nyingi,
mkisha kuwa katika nchi siku nyingi.
mkijiharibu na kufanya sanamu ya kuchonga kwa umbo la kitu chochote, mkafanya ambayo ni maovu machoni pa Bwana Mungu wako na kumtia hasira.
Ndio. Ndio. Endelea.
Na washuhudizia mbingu na nchi hivi leo kwamba karibu mtaangamia kabisa juu ya nchi muivukiayo.
Ndiyo.
Hamtafanya siku zenu ziwe nyingi juu yake, ila mtaangamizwa kabisa.
Ndiyo.
Na Bwana atawafanya kati ya mataifa, nanyi mtasalia kuwa kidogo hesabu yenu kati ya makabila, mtakapopelekwa mbali na Bwana.
Ndiyo.
Na
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anazungumza na hawa wana wa Israeli. Anazungumza kwa habari ya kuwamilikisha ile nchi ya ahadi. Lakini katika ahadi ile anaendelea kuzungumza nao. Anazungumza nao maneno mazito. Anawaambia watakapokuwa wamezaa wana na wana, wasije wakamsahau wakatumikia miungu mingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Wasije wakamsahau wakatumikia miungu mingine. Dhambi inatutenga na Mungu. Dhambi inatufanya tuwe mbali na Mungu. Haijalishi kwamba Biblia inasema sisi ni nuru, lakini tutakapotenda dhambi, dhambi inatuondoa katika ile nuru. Na uwe na uhakika kama kulikuwa na nuru, giza halikuwepo. Na nuru ikishaondoka, giza linakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akawa anazungumza na wana wa Israeli, anawaambia wasimsahau atakapowapa ile nchi, wakazaa wana na wana, wasimsahau. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tusome Nehemia 1, anasemaje? Nehemia sura ya kwanza mstari wa kwanza.
Nehemia sura ya kwanza mstari wa kwanza. Habari za Nehemia mwana wa Hakalia. Ikawa katika mwezi wa Kisleu mwaka wa 20, nilipokuwapo Shushani ngomeni,
Ndiyo. Ndiyo.
Hanani mmoja wa ndugu zangu akanijia, yeye na watu wengine waliotoka Yuda, nami nikawauliza habari za Wayahudi waliopona, hao watu wa uhamisho waliosalia, na habari za Yerusalemu.
Ndiyo. Sawa. Ndiyo.
Wakaniambia, watu wa uhamisho waliosalia huko katika wilaya ile wamo katika hali ya dhiki nyingi na mashutumu. Tena ukuta wa Yerusalemu umebomolewa na malango yake yameteketezwa kwa moto.
Ndiyo. Ndiyo.
Ikawa
Ishia hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wana wa Israeli walipofika katika ile nchi ambayo Mungu amewahusia, akawaambia watakapofika kule wakazaa wana na wana wasimsahau. Walipofika kule wakamsahau, wakamtenda dhambi Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilipokuwa nasoma historia ya hawa Waisraeli walipokuja kutekwa, wakapelekwa kuishi uhamishoni, nikawa najaribu kuangalia maana ya neno uhamishoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikapata maana moja ya neno uhamishoni kibiblia, ni kwamba kilikuwa ni kile kipindi ambapo wale wa Babuloni waliwachukua Wayahudi na kuwapeleka wakaishi ugenini, na hawakuwachukua kwa ridhaa yao, hapana, bali waliwachukua kwa lazima, pasipo idhini yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ni kwa sababu gani waliamua kuchukuliwa hao watu wakaenda kuishi kule? Ni kwa sababu walimtenda dhambi Mungu. Ni kwa sababu hawakutaka kulisikiliza lile neno la Mungu lililokuwa linasema Mungu atakapo ile nchi wasije wakamsahau. Lakini wakajikuta wamemsahau Mungu, wakamtenda dhambi Mungu. Hivyo Mungu akaamua kuachana nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inaendelea kusema kwamba walipokuwa kule, ngome za Yerusalemu zikavunjwa, ngome za Yerusalemu zikabomolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na uwe na uhakika kwamba ngome zikishavunjwa, yako mambo yanakwenda kudhihirika, yako mambo yataonekana ambayo hayakutakiwa kuonekana kwa watu fulani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Asifiwe sana. Uwe na uhakika kabisa kwamba mtu ambaye anatamka haya maneno anaamini vitu kadhaa. Kwanza, anaamini kwamba kukimbia kupo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaamini kukimbia kupo, na anaamini kwamba wako watu watakimbia. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaamini kukimbia kupo na bado anaamini wako watu watakimbia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na haitojalisha kwamba kutakuwa na sababu itakayofanya hawa watu wakimbie, lazima watakimbia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia katika kauli yake inaonyesha yeye hawezi kukimbia. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anauliza, hata mimi nikimbie? Bwana Yesu asifiwe sana. Maanake anashangaa, anajua wako watu ndio watakimbia, lakini yeye hatakimbia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu soma Nehemia hiyo sura ya 6.
Nehemia
Sura ya 6.
Sura ya 6
Anzia mstari wa 10.
Mstari wa 10.
Ndio.
Nikaingia nyumbani kwa Shemaya mwana wa Delaya mwana wa Mehetabeli aliyekuwa amefungwa.
Ndio. Ndio.
Naye akasema, tukutane nyumbani mwa Mungu, ndani ya hekalu, tukaifunge milango ya hekalu, kwa maana watakuja kukuua.
Ndio. Ndio. Ndio.
Naam, wakati wa usiku watakuja kukuua.
Ndio.
Nami nikasema, je, mtu kama mimi nikimbie?
Ndio.
Naye ni nani akiwa kama nilivyo mimi atakayeingia hekaluni ili kuponya maisha yake? Sitaingia.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kichwa chetu cha somo kinatoka katika kitabu cha Nehemia sura ya 6 na mstari wa 11. Anasema, nami nikasema, je, mtu kama mimi nikimbie? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Bwana lilimjia mtumishi wa Mungu Nehemia alipokuwa katika nchi nyingine akifanya kazi. Ndipo ndugu zake wakaja kumletea habari ya nini kinaendelea kule Yerusalemu. Na habari walizomletea zilikuwa ni habari za kushangaza, zilikuwa ni habari za kuvunja moyo, ni habari ambazo zilikuwa hazina faraja. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana tayari ngome yao ishavunjwa, maana tayari ukuta wa Yerusalemu ushaangushwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiendelea kusoma habari hii utamwona mtumishi wa Mungu Nehemia anaomba ridhaa kwa yule mfalme wa nchi alipokuwa akifanya kazi. Lakini bado tunaendelea kuona Nehemia anapewa ridhaa. Nehemia anaondoka, anarejea katika nchi yao ili akaujenge ukuta wa Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haikuwa kazi rahisi, haikuwa kazi nyepesi, kwa sababu adui tayari walikuwa wamesimama, kwa sababu tayari maadui walikuwa wamejipanga, kwa sababu hofu ilikuwa imetawala. Hakuna mtu yeyote aliyekuwa amesalia na ujasiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tayari wamefanywa kuwa mateka. Hakuna mtu Sikiliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ndugu zake wamekata tamaa. Hakuna hata mmoja ambaye alisimama na kumtia moyo. Kila mmoja anaona hakuna tumaini, kila mmoja anaona haiwezekani.
Bwana Yesu asifiwe sana. Si kila mtu uliye naye atakutia moyo. Bwana Yesu asifiwe. Si kila mtu uliye naye atakutia moyo, na sio dhambi kutokumtia moyo mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ziko siri zilivuja baada ya ule ukuta kuanguka. Yako mambo yalionekana, ziko siri za kila aina zilionekana.
Bwana Yesu asifiwe.
Na ndio maana tunaona wamekosa ujasiri, na ndio maana tunaona hawana tumaini tena.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Wakazungumza maadui maneno ya kila aina ya kumvunja moyo, kuhakikisha kwamba hatosimama akiwa na ujasiri ili akaujenge ule ukuta.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wakazungumza maneno ya kila aina, lakini Nehemia aliamini wako watu watakimbia. Wakisikia habari za vitisho, wako watu watakimbia, wako watu watavunjika moyo. Lakini akajiuliza swali, mtu kama mimi nikimbie? Bwana Yesu asifiwe.
Nehemia alijua nafasi yake. Nehemia alijua mchango wake. Alijua siposimama ukuta hautosimama.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Alijua nikishindwa kusimama hakuna mwanadamu yeyote atakayesimama na kutusaidia kujenga huu ukuta.
Kwa sababu alijua nafasi yake, hakuogopa. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa sababu alijua nafasi yake,
hakutaka kukimbia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna thamani kubwa kuijua nafasi yako. Kuna thamani kubwa kuijua nafasi yako. Kushindwa kuijua nafasi yako, utakimbia majukumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nehemia hajakimbia kwa sababu ameijua nafasi yake. Bwana Yesu asifiwe.
Wana wa Israeli waliishi maisha walioyapenda wao, wakajikuta wamemkosea Mungu. Wakaishi maisha ambayo yanapendeza machoni pao, mpaka ukuta unakuja kuvunjwa, hawana habari.
Haleluya kwa Mungu. Wameishi maisha ya kienyeji, wamesahau Mungu amewatoa wapi, wamesahau fadhila Mungu ambazo amewatendea, wanaishi maisha ya kienyeji. Bwana Yesu atuhurumie sana.
Lakini kwa sababu hawakujua ule wakati ambapo adui atakuja na kuvunja ukuta wao, ndio maana tunaona ukuta wao unavunjwa. Yamkini wangejua kwamba leo adui zetu watakuja
kwa ajili ya kuvunja ukuta, wangejipanga. Bwana Yesu asifiwe sana.
Lakini hawakuweza kujua kwa sababu walikuwa hawana connection na Mungu, kwa sababu walikuwa wameamua kuchagua maisha yale waliokuwa wanayaishi.
Bwana Yesu atuhurumie sana. Walichagua maisha ya aina ile. Ndivyo hata leo watu tumechagua kuishi maisha ya aina fulani, maisha ambayo yanatupendeza sisi tu, maisha ambayo yanatuondolea connection na Mungu, maisha ambayo yanatufanya tuwe mbali na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuwe na uhakika kuta ambazo tumezijenga, kuta ambazo zimesimamishwa kwa ajili yetu, zikiangushwa tutakosa ujasiri, tutakosa ujasiri. Na ni kazi ngumu sana kwanza kusimamisha ukuta, maana utakuwa huna ujasiri, utakuwa na mtu wa kukutia.
Moja haiwezi kuruhusu nchi nyingine ikajua siri za jeshi lake. Kwa sababu gani? Kwa sababu katika siri ile ndipo ulipo ushindi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ukuta wetu ukianguka, adui zetu watatupiga, kwa sababu tayari wanazijua siri zetu, wanajua siri ya nguvu yetu, wanajua siri ya
mamlaka yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tusiishi kienyeji. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma kile kitabu cha Mhubiri 9 mstari wa 12, unajua hatujui wakati wetu ambapo tunaweza tukanaswa na mitego ambayo shetani ametuwekea. Ziko mitego ya kila aina ambayo shetani ameiweka. Tukishindwa kujua kwamba kuna mitego, lazima tutaanguka kwenye mitego hiyo. Na uwe na uhakika ukianguka kwenye mtego kutoka ni kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma kitabu cha Petro wa pili, waraka wa pili wa Petro sura ile ya 2 na mstari wa 20, anazungumza maneno mazito sana. Kwa mtu ambaye ameijua kweli, mtu ambaye alikuwa vizuri na Mungu, mtu ambaye alifahamu kweli ya Mungu, akija akaanguka, akija akaanguka, kupona kwake ni kwa shida, kurudi katika hali yake ya mwanzo ni shida. Bwana Yesu atuhurumie sana. Bwana Yesu atuhurumie sana. Nitasoma waraka wa pili wa Petro sura ya 2 na mstari wa 20. Anasema, kwa maana wale waliokwisha kuyakimbia machafu ya dunia kwa kumjua Bwana na Mwokozi Yesu Kristo, kama wakinaswa tena na kushindwa, hali yao ya mwisho imekuwa mbaya kuliko ile ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe shida si kwamba tumewekewa mitego. Tunaweza tukawekewa mitego na bado ile mitego ikatunasa. Biblia haijasema ni shida kunaswa na mtego, bali inasema ukinaswa na mtego na ukashindwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukinaswa kwenye mtego na ukashindwa, maana yake ukabakia kwenye mtego ule, hali za hao watu zinakuwa ni mbaya kuliko zile za mwanzo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ukiishi maisha ya kienyeji, uwe na uhakika ipo siku utanaswa na mtego. Na unaweza ukanaswa na mtego usijue kwamba umenaswa na mtego. Ndio mbaya kabisa hii.
Bwana Yesu atuhurumie sana.
Wako watu katika dunia ya leo, katika makanisa ya leo, wamenaswa na mitego na hawajui kama wamenaswa na mitego.
Uwe na uhakika hawatotafuta namna kutoka kwenye hiyo mitego. Bwana Yesu atuhurumie sana. Huwa ninasema kauli moja ambayo ni kama huwa haieleweki. Huwa nasema hivi, huwezi kupotea kama hujui unakokwenda. Unaelewa? Huwezi kupotea kama hujui unakokwenda. Bwana Yesu asifiwe.
Maanake kila kona utakayoelekea utaona uko sahihi. Na kwa sababu gani utaona uko sahihi? Ni kwa sababu hujui uendako. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu walionaswa na hawajui kama wamenaswa hawezi kutafuta namna kujitoa kwenye mitego ile, kwa sababu hawajui kama wamenaswa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ukishindwa kujua umenaswa na mtego, hutotoka kwenye mtego. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na watu wa aina hii wanakuwa na kiburi. Bwana Yesu atuhurumie sana. Akisha naswa na hajui kwamba kanaswa, wanakuwa na kiburi. Mkimwita kumshauri, kwanza atawashangaa. Bwana Yesu atuhurumie sana. Atawashangaa. Ataona ninyi ni wanafiki. Ni kwa sababu hajui kuwa kanaswa kwenye mtego. Bwana Yesu atuhurumie sana. Bwana Yesu atuhurumie sana.
Lakini wako watu ambao anajua amenaswa na akiambiwa anakubali, anashuka.
Na kujinasua. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Tunaona Nehemia anaanza kuvunjwa moyo, watu wanamkatisha tamaa, haoni tumaini tena.
Bwana Yesu asifiwe. Si kila mtu atakutia moyo, na usipende kila mtu akutie moyo, na usipende kumwambia kila mtu siri ulionayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakumbuka Yesu Kristo Pasaka ilipokuwa ikikaribia, alipowachukua wanafunzi wake ili wakaombe, alichokifanya hakuwachukua wote. Alifika sehemu akachukua wanafunzi watatu, akaendelea nao mbele. Alipofika kule mbele, hawa watatu nao akawaacha, akasogea mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hawa wanafunzi watatu alikuwa anawakubali, angalau wamefikia viwango fulani vya imani. Bwana Yesu asifiwe. Uwe na uhakika ukiwa katika viwango fulani vya imani, Mungu hawezi kukutumia.
Mungu atakutumia kulingana na viwango vyako vya imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Lazima tulijua hilo. Viko vitu Mungu akikuonyesha, viko vitu Mungu akitaka uvifanye, wewe hujafikia imani katika viwango vile vinavyotakiwa, hutovifanya.
Bwana Yesu asifiwe sana. Akikwambia umwombee huyu mfu, atapata pumzi na atatembea, huwezi kufanya hivyo
kwa sababu imani yako haijafika
katika vile viwango. Bwana Yesu asifiwe sana.
Lazima achukue watu ambao wamefika katika vile viwango.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma katika kitabu cha Nehemia sura ya 2 na ule mstari wa 12, utaona Nehemia amechukua watu ambao walikuwa wanamtia moyo, watu ambao wangeweza kusimama nao, watu ambao wangeweza kumpa faraja. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukuta wowote ule lazima uwe umejengwa kwa msingi mzuri. Kama haukujengwa kwa misingi mzuri utaanguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ule ukuta ukianguka, yako mambo kadha wa kadha yanaweza yakatokea. Jambo la kwanza, watu walioko katika ndani ya ule ukuta wanaweza wakauawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumesoma kwenye Nehemia sura ya kwanza pale, tunaona kuna watu wameuawa. Ni kwa sababu ngome yao imevunjwa na maadui. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ngome inafanyika kuwa kinga kwetu. Ngome ikivunjwa, kila aina ya adui anaingia na anafanya kila anachotaka, kwa sababu tayari siri zetu zinaonekana, tayari siri zetu zinajulikana kwa adui zetu.
Bwana Yesu atuhurumie sana. Lakini jambo la pili, kuishi katika maisha ya dhiki. Kuishi katika maisha ya dhiki. Utasoma Nehemia sura ya kwanza mstari wa 3. Amezungumza habari ya dhiki. Watu wameuawa na waliosalia wanaishi katika maisha ya dhiki, wanaishi katika maisha ya shida. Bwana Yesu atuhurumie sana. Lakini kitu cha tatu, kuna kuwa na maombolezo. Tunamwona Nehemia anaomboleza, analia kwa sababu ya ndugu zake wamemtenda dhambi Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kitu cha nne, watu wanakuwa dhaifu, wanakosa ujasiri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Maana yake walikuwa hawajui ni wakati gani adui wataingia. Leo wanaona ukuta umevunjwa, wanaona ngome zao zimevunjwa na adui wanakuja.
Bwana Yesu atuhurumie sana. Walikuwa hawajui saa ambayo adui watakuja, hawakujiandaa kwa ajili ya kupigana vita. Bwana Yesu atuhurumie sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kitu kingine, siri za mji zinavuja, siri za kwenye ngome zinavuja. Bwana Yesu atuhurumie sana.
Yatatokea katika kanisa, watu wataanza kuondoka, watahama makanisa. Lakini lazima ujiulize, watu wanakimbia, wana sababu zao, yamkini zinaweza zikawa ni za msingi machoni pao, zinaweza zikawa za msingi machoni pako, lakini lazima ujiulize, kwa nini unakimbia? Kwa nini uondoke? Bwana Yesu asifiwe. Hata kama misingi ya kanisa unaona inakwenda kuvunjika, suluhisho sio kukimbia. Bwana Yesu asifiwe. Suluhisho sio kukimbia. Suluhisho sio kuhama kanisa, kwa sababu utakakokwenda pia linaweza likatokea jambo la aina ile. Utakimbia mpaka lini? Lazima usimame na kujenga ukuta. Lazima tusimame na kujenga kuta ambazo zimeanguka katika maisha yetu, ambazo zimevunjwa katika masomo yetu, ambazo zimevunjwa katika ndoa zetu. Lazima tusimame, lazima tusimame. Hakuna mtu atakayesimama na kuja kujenga ukuta wako, hayupo. Kila mmoja asimame kwa nafasi yake, ajenge ukuta wake yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisubiri mtu aje ajenge ukuta wako, sawa, haina shida. Uwe na uhakika siku akihitaji pia kubomoa misingi ile, siku akihitaji kubomoa ukuta ule, ataweza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana anaijua siri, kwa maana anajua uimara wa msingi wako. Bwana Yesu asifiwe. Usiposimama wewe, hakuna mtu atakayesimama. Bwana Yesu atuhurumie sana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakwenda kumaliza. Kitu cha msingi, kitu ambacho unatakiwa ujue, simama katika nafasi yako. Usikimbie. Usikimbie kwa sababu michango imezidi. Usikimbie kwa sababu unaona mambo hayaendi sawa. Simama mahali ambapo pamebomoka. Simama mahali ambapo unaona kuna udhaifu. Usiseme kwamba hii ni kazi ya waimbaji. Usiseme hii ni kazi ya mashemasi. Hapana. Simama kwa nafasi yako. Simama kwa nafasi yako. Usipofanya wewe, hakuna mtu atakayefanya na utadaiwa. Bwana Yesu atuhurumie sana. Kiko kitu Mungu ambacho amekiweka ndani yako. Anataka akuone ukikitumia. Anataka aone kikizaa matunda. Lakini hakiwezi kuzaa matunda kama tunaishi kienyeji. Haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Simama kwa miguu yako. Neno la Bwana linasema kama misingi ikiharibika, mwenye haki afanye nini? Je, akimbie? Je, akimbie majukumu yake? Je, umeona suluhisho la misingi kuvunjika katika kanisa ni kuacha kusali? Ni kukimbia wokovu? Ni kuhama kanisa? Yamkini umefikia katika hali mbaya. Yamkini umepitia mapito magumu. Umefikia sehemu unaona huna njia ya kutoka. Inafika sehemu unakosa ujasiri. Inafika sehemu unaona hakuna tumaini. Inafika sehemu unaona ni bora uhame kanisa. Inafika sehemu unasema ni bora nivunje ndoa yangu. Inafika sehemu unasema ni bora niache masomo yangu. Inafika sehemu unasema ni bora niache kazi yangu. Inafika sehemu unasema ni bora nife. Hapana. Usikimbie. Yuko Yesu. Yuko Yesu. Alisema yeye ni jana na leo na hata milele. Anasema tusiogope. Anasema tusiogope. Haijalishi majeshi yatakapojipanga kutaka kupigana nasi, Mungu yu pamoja nasi. Mungu yu pamoja nasi. Twende tukamwombe Mungu. Tumwambie Mungu atusaidie. Yako magumu ambayo tunayapitia.
Sehemu tunaona hakuna tumaini. Inafika sehemu tunaona Mungu ametuacha, lakini Mungu hajatuacha. Sayuni walilalamika sana, wakasema Mungu amewacha, Mungu amewasahau. Lakini Mungu akawaambia kitu kimoja, hajawasahau. Hajawasahau. Yamkini unapita katika mapito magumu, unatamani kuacha wokovu, na mwingine ninaposema kashauacha wokovu, Yesu anasema hajakuacha. Yesu anasema hajakusahau. Usikimbie, usikimbie kwenda kwa waganga, usitafute majibu tofauti na kwa Yesu. Usitafute majibu kule duniani. Yuko Yesu atakwenda kukupa majibu. Yuko Yesu anakutambua. Naomba wimbo mmoja wa kuabudu. Beni. Siyajui maisha yako, ni Mungu pekee tu ambaye anakujua. Mungu alikupa nafasi ya kusimama. Mungu alikuweka mahali, alitamani aone ukifanya kitu kwa ajili ya ufalme wake. Alitamani aone ukifanya kitu kwa ajili ya kumtukuza yeye, lakini umeshindwa na umekata tamaa. Unaona kuna tumaini jipya, yuko Yesu. Unaona masomo yako ni magumu, unaona ndoa yako ni ngumu, unaona mapito yako ni magumu, yuko Yesu. Yuko Yesu. Mchana leo tunakwenda kuomba pamoja. Unataka tuombe pamoja, pita mbele. Una msukumo ndani ya moyo wako, unataka tuombe pamoja, njoo mbele tuombe pamoja. Usiogope, usimwangalie mwanadamu.
Hakuna mwanadamu atakayekusaidia. Ni Mungu mwenyewe lazima asimame. Ni Mungu mwenyewe lazima asimame.
Hakuna atakayekutoa katika shida yako. Hakuna mtu atakayekusaidia. Watu watakusaidia, itafika sehemu watachoka, itafika sehemu watachoka, lakini Mungu atakusaidia. Hachoki, hachoki. Shama na wenzio, naomba mje. Shama, Shama na wenzio. Usimtazame mwanadamu, usiniangalie mimi, mwangalie Yesu. Kuja hapa ili ukapate kusikiliza neno kutoka kwake.
Hapana.
Mwangalie Yesu, mwangalie Yesu aliyeshinda kifo na mauti.
Yeye atakutetea, atakupa ujasiri, ataachilia tumaini jipya katikati ya maisha yako.
Mwamini Mungu, mwamini Mungu tu, mwamini Mungu, mwadhimishe Mungu kwa ulimi wako mwenyewe.
Katika jina la Yesu Kristo,
Mwambie Mungu.